Mtazamaji, wakati huo hili zoezi ambalo limetangazwa jana kuhusiana na operation ya kuondoa tinted katika magari ambayo yanawekwa, watu wanapachika rangi nyeusi, dirisha linaonekana linakuwa halionekani. Tumeweza kuongea na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala hilo, kutokana na watu wengine wanadai kwamba magari haya yanakuja tayari vioo vikiwa vina tinted.
Tumepata taarifa dhidi ya zoezi linalotegemewa kufanyika kesho siku ya Jumatatu katika mkoa wa Dar es Salaam juu ya magari yenye tinted, au kwa maana nyingine kwa watu wanaotumia magari yenye vioo vinavyoonyesha kwa rangi ya giza. Ni kweli zipo changamoto, lakini pia upande wa pili tunafahamu kabisa kwamba wako wananchi wanaonunua magari yasiyo na tinted. Unapomtaka atoe tinted, maana yake analazimika kutoa kioo. Lakini la pili, wako wananchi walioweka tinted kama sehemu ya ulinzi wa mali zao wanapotoka majumbani kwenda maofisini. Kwa maana sehemu zingine wakipaki magari yao kuna watu wanaiba. Tinted ni sehemu ya ulinzi pia, mtu asiweze kuona nini ndani kimebaki. Tatu, ninafahamu wako watu wengine wameweka tinted, hususan hata kina mama, anapoendesha gari lake asije akaonekana yuko peke yake, kwa tuna wezi pia wanaofuatilia watu na mwisho wa siku kuwanyang'anya magari yao. Tunafahamu pia Dar es Salaam sio kisiwa, wako watu wanatoka kwenye mikoa mbalimbali wanakuja, na wanapokuwa na tangazo unaozuia Dar es Salaam tu, maana yake wale wa mikoani watakapoingia nao watapata shida, aidha waache magari yao kwenye mpaka au wasije kabisa na chombo cha usafiri ambacho walinunua kwa matumizi hayo. Inasitisha hili zoezi la ukamataji wa magari ya tinted iliyopangwa kutegemea kufanyika kesho mpaka nitakapopata hoja za kujiridhisha ya kwamba kwa nini zoezi hili lifanyike. Ninayo imani kubwa sana na jeshi langu la polisi, na nafahamu wanao uwezo mkubwa wa kudhibiti hao wachache wanaotumia tinted kwa ajili ya kuharibu watu wengi wanaotumia kwa matumizi yaliyo mema. Asanteni wananchi wa Dar es Salaam, na watakia kila la heri. Muendelee kufanya kazi ya kuijenga taifa, na kwa bidii zaidi tutaisongesha mbele Dar es Salaam yetu.
Hiyo ni sauti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akitolea ufafanuzi kuhusiana na hatua hiyo ya kutoa tinted katika magari, zoezi ambalo linatarajiwa kuanza kesho.